Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. So watu wangu, juzi 1.5 week ago niliinvitiwa kwa beshte yangu mahali pale Jumeirah One. Yeah, so wale kwenye waliniambia niketi, kando yangu kulikuwa na umbwa. Sorry, don't get me wrong. So of course nika compliment, nikwambia, "Wow, you have a such nice dog." Sijawahi kwa maisha yangu experience 5 minutes of silence kama yenye ni experience hiyo day. Watu wangu, kwenye mi nimetoka, ukifungua gate, the first house unapatanga ni ya exactly umbwa. So kukuja kwa nyumba ati naketi kiti kwenye nimeketi, the next seat tumekaanisha na umbwa. Hii umbwa ili imake uncomfortable sana, okay? So apparently hiyo nyumba inaishi family of three, husband, wife, waliniambia anaitwa Nelly, address him as Nelly. So husband, wife and Nelly ni family, it's a complete family. Kaumbwa kadogo, unajua kwenye nimetoka uto tumbwa tudogo hatunanga faida kabisa. Yeah, kama haiwezi nyeshewa nje haina faida. Yeah, so nisha learn lesson. So next time nikiinvitiwa mahali ama ukiinvitiwa mahali, nipo ulizange anaitwa nani, usikuwa unauliza inaitwa nani juu ukiaddress kama hii ni umbwa, so ni anaitwa nani, anaweza kuwa mvulana, msichana. Nelly kwenye niliitwa, nilikuwa nimeinvitiwa anaitwa Nelly. Yeah, nimewahata, hope mko poa, mko poa. So watu wangu, leo nataka kuaddress kitu moja muhimu sana. Kuna issue hiyo affect watu wengi sana, especially wenye tuko hapa Gulf, okay? So unapata most of us, kuna mtu amefanya kazi hapa miaka 6, by the time anarudi home, yani akisha land hivi home, hapo ndo na realize hata heri angetoka home. All the savings zenye mtu amekuwa akifanya, either ameoshwa ama imeogelea. Na wale watu wahusika kwa vitu kaa hizo hawakwangi mabeshte, sijui nani, inakwanga tu familia, close family members. So niko na advice moja muhimu sana, mostly kwa wale wa Kenya wanawatch hii na wanataka ku move, kuwahi kukuja huku Gulf, kwenda nchi zingine, Europe, US, Canada, Australia. I think it's very important kwako kuwa umefungua bank account. Advantage yetu si wa Kenya, tuko na hii mobile money, banking, na unapata most of the banks ziko somehow connected na M-Pesa. Safaricom wanadu job poa sana regardless vitu issues ziko zikihappen, lakini Safaricom wame stand out sana ku make sure that wame connect all the banks so that wewe ukiwa hapa, there is a way you can, ile pesa unapata, you can connect the money, you can transact the money direct kutoka kwa account yako to M-Pesa ama from M-Pesa to bank yako ya Kenya. So wale walikuja hapa kitambo maybe hizo Safaricom wakiconnect banks na nini na M-Pesa, maybe ilikuwa late kwao, walikuwa sha move. Then kuna again, I think nitasema it's lack of information, kwa sababu kuna watu ni ngumu sana kutrust, kuna watu wanakosa kutrust vitu kama hizo, but it's not about trust, ni poa kuulizia watu vile wana save do. So kwa sababu ona wale, I hope watu wenye wako Saudi, Qatar wanaona hii video. Dubai pia kunao, UAE. Uki make pesa yako sana sana usikuwa una trust watu home, una trust sana watu na do. Is better una hiyo pesa ukishaekewa kwako iweke in a way that unaweza iweka kwa M-Pesa. I think there is a way M-Pesa imefika 299, I think 300,000 now. Hiyo do unaweza iweka kwa M-Shwari, By the time maybe inaenda kujaa tena, by the time inafikisha 300K, it's a lot of money. Miezi inasonga, unaweza itransfer to the account back in Kenya rather than giving someone money, sijui akujengee, sijui akufanyie hizo vitu. I think is much better wewe uende ujifanyie home. Usiharakishe mambo sana, kwa sababu si kila mtu akuaminika. Alright? Alafu kitu ingine, ile pesa watu wanalipangwa hapa mshahara, hii ni place moja rahisi sana kwako kukosa kujipanga ukiwa hizi nchi, especially hapa Dubai. Unapata mshahara yenye unalipwa, ukiishika tu hivi, I don't know, hii system hapa imetengenezwa in a way that the money you earn unafaa uispend tu hapa, kwa sababu hapa yani kuna variety, yani hapa kuna raha tu yani mingi sana, unless wewe si mtu wa ku you know, kuji involve na watu huku, sijui mapati wewe si mlevi, vitu kaa hizo. Kuna watu wanakunywa na wana save, lakini wale sana out of 100% maybe 5%. Sijaisikia habari poa sana ya sijaisikia, oh, kuna mlevi ana save do. Maybe nitafutiwe mmoja niambie mi ni mlevi kuruka, lakini na save do, mi nimejenga ile bonge la nyumba, ni ngumu. So unapata mshahara, ukipata inakuwa ngumu, yani ukishika hivi unashindwa sasa hii pesa ni kusave nitasave ama ni kutumia nitatumia, kwa sababu first of all lifestyle hapa iko very ni expensive sana hapa, okay. Lakini kama una provide your accommodation na kampuni yenye unafanya hiyo it's an advantage kwako. Alafu watu wengine wajui, watu wenye wako Kenya hapa, mtu akilipwa mshahara hapa, mostly hapa Dubai, hiyo mshahara kama ni 2,000 ni 2,000, hakuna mahali inakatwa anything, there is no tax involved in that. Tax ni ya watu wa mabiashara. So kama ni 2,000, 2,000, but ukilinganisha mtu mwenye ako home akilipwa hiyo 2,000, which is by 40 80,000, eh? Kenya shilling, kabla upatie hiyo 80,000, yani inakatwa, inakatwa, by the time unaishika maybe somehow, somewhere 50 60, I don't know. So ukilipwa hiyo do, hebu try always ku convert into Kenyan money, lakini kama unanunua vitu hapa, maybe unanunua kachai kachapo ama nyama hapo, usikuwa una convert in Kenyan money, kwa sababu utaiona ni kama una spend pesa mingi sana. But try sana hiyo do ukilipwa, ukishapata mshahara hivi manze, enda tu jieke hiyo do. Kuna watu wanagawanishanga mshahara wao, kuna tithe, kuna wao ya matumizi, alafu try kujinyima, na kuna ile sasa ya kusave. Ya kusave inafaa kuwa always the first priority, saving. Let me tell you something, watu wangu, usiishi kama mzungu. Wazungu wengi wanaishingi leo. Ishi, jinyime leo, lakini unajua kesho utakuwa poa. Jinyime leo ukijua watoi wako kesho watakuwa poa, kwa sababu ile pesa yote unapata unatumia tu leo, yani don't think about tomorrow. Watoto wako ndo huyu Mr Beast alikuwa Kenya, watoto wako watakuwa wakilainiwa venye alikuwa na line watoto hapo, wao ndo watakuwa wanafanya advert za saidia Afrika. Yes, so try jinyime kidogo hapa, by the time hiyo 6 years, 5 6 years, 7 years inafika, ukirudi home uko sawa. Yani ukirudi home, yani you feel like, you know what, is my time now to ku rest na kuenjoy mshahara yako yenye uliwakia. But sasa kama unaishi leo manze, inakuwa ngumu sana. Unafika home manze, ina depression na hit watu juu ya vitu kaa hizo. Sasa watu wanajiua. Juzi mtu anajiangusha tu kwa building tu juu ya mama yake. Umeishi kumtumia do, kumtumia do, I don't know how they send pictures. I don't know kama ni mama yake ukweli, kwa sababu anatumia tu mapicha kuonyesha hii nyumba ndo hii inaendelea, endelea. By the time unafika home, zero, hamna, hana kitu. Alafu anaanza kuambia, oh, unajua pia nilitumia pesa mingi kukulea, kufika kwenye umefika ni mimi, sijui hizo. No, no, usitrust watu hata kama ni family member. Ukipata pesa yako jisevie. The first thing ukishika do, tu wenye wako hapa ama wenye wanataka kuja hapa, the first thing ukipata do, kwa sababu hii do unapata manzee, hapa kazi ni ngumu sana, ni ngumu sana. Try rest, lakini hiyo pesa unapata usikuwa na ile unawashawashwa, hey, hey, kuna party fulani, hey, sijui nini. Alafu huku pombe ni cheap sana.
So by the time unakuja kurealize, yeah, pombe ilikuwa cheap, lakini I think nimespend pesa mingi. It's too late. 5 years. So watu wangu, the less you earn, try to make sure most of that money una earn una save. Okay, venye nimeelezea hapa, nowadays there is a way ukiweka pesa kwa M-Pesa you can transfer that money to whatever bank unatumia Kenya. Most of the banks, almost all the banks Kenya ziko connected na Safaricom na M-Pesa. Okay, and still unaweza toa pesa kwa banki yako uiweke kwa M-Pesa, na kuna vile unaweza toa, kuna I think some branches hapa unaweza toa pesa, Kenyan money we nini into dirham. Okay, so reason nimeguzia hii story manze juu ya vitu nimeonaona hapa nje, watu wanapigwa na depression hapa. You know, that's why unapata watu by the time hapa mshahara watu ulipwa 25 to 30, right? By the time tarehe 5, tarehe 10 inafika, msee ashaanza kukopa do. Cause hana do, hana, pesa yote umetuma home kwenu, and it's never enough. And another thing, try as much as you can, try to learn how to say no. Manze, let me tell you, with you or without you, huyo mtu kesho au ukikufa leo, huyu mtu bado atakula na atapumua na atacheka na life itaendelea. So ile kitu kidogo unaweza saidia, saidia tu, but usijinyime ati ili ufurahishe watu, no. The only thing unaweza jinyima, jinyime uishi poa kesho, okay, kwako, kwa familia yako. Alright, watu wangu, that's it for today. Tuonane next time. Cheers, God bless sana. Yes, thank you, bye.
I shine so bright, you might go